Ya Zanzibar haijawahi kutokea, na hii ni kwa ruhusa yako wewe, na hii ni kwa sababu ya mapenzi yako wewe kwa Wazanzibari. Tunakushukuru sana. Najua watu hawajajua kitu gani. Leo ndio mara ya kwanza rais anatembea kwenye barabara na wanyonge wa Mungu wanaoendesha kwa baiskeli wakipita kwenye barabara hiyo hiyo, tukiongozwa na mimi mwenyekiti wao na naibu katibu mkuu. Leo Mheshimiwa Rais, nakupa tafsiri au wanasema tafasiri ya kwa nini umoja wa vijana tuliamua kutembea kwa baiskeli ulipozindua pale barabara mpaka hapa tulipofika. Lengo la mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni kumuinua mwananchi mnyonge na yeye aishi au aweze kuishi kama wengineo. Na hiyo ndiyo falsafa ya Chama cha Mapinduzi. Hiki ni chama cha ujamaa, na ndio maana alama ya Chama cha Mapinduzi ni jembe na nyundo, ikiwa na maana wafanyakazi na wakulima. Sasa nakupa tafsiri. Tafasiri ya ile kutembea kwa baskeli ni kuonesha furaha ya wananchi wa Zanzibar ambao ni wanyonge, wengi wao wakiendesha baiskeli mjini na vijijini kwenye lami ambayo wewe na serikali yako mmeitandika katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Na mimi Mheshimiwa Rais nilitaka nibebe na jembe, lakini tu kanuni za kiusalama zikanikataza, ila nilitaka nioneshe ile tafsiri halisi ya Mzanzibari alivyokuwa ana furaha ya lami na mambo mengine ambayo wewe umeyafanya. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais, mnyonge wa Mungu alikuwepo kule kusini ninakotoka mimi, anakwenda pale Kitugani, mambo yanakwenda vizuri katika hospitali yetu ya wilaya ya Kitugani. Leo tunapozungumza, wanyonge wa Mungu wanakwenda kule Makunduchi, ipo shule ya sekondari umetuwekea pale, wapo kule shamba kabisa, lakini zamani ilikuwa lazima tuje hapa mjini. Tunakushukuru sana, na sisi jumuiya yako Umoja wa Vijana, msimamo wetu ni ule ule, katu na daima hatuwezi kuyumba, kwamba ifikapo 2025 na tayari imefika. Umeniona nilivyovalia hivi, sisi tuko tayari ngija ngija, afe kipa afe beki, Daktari Samia Suluhu Hassan afe kipa afe beki, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Jana ulitimiza, jana ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa. Nilipata nafasi na wajumbe wa baraza la wilaya ya Kusini Unguja kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini bado tumeona bado hatujaridhika, tunaona hatujafurahia vizuri. Wewe tunaomba uridhie tu. Leo tumekuja na keki yetu ile pale kwa niaba yako, au tuseme kwa ridhaa yako. Sisi Umoja wa Vijana leo tukasherekee siku yako ya kuzaliwa. Kwa pamoja tunaonyesha ishara ya baadaye ya kwenda kula keki hii, lakini hapa hatutokuwa radhi kama hatujakuja happy birthday kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, hapa kama unavyotuona, hao wote ni vijana wa Chama cha Mapinduzi au vijana na hapa tunaondoka kama ilivyo matangazo, tunaondoka, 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 tunaondoka.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.